Wimbi la maandamano yaliyosababishwa na uchumi unaodorora wa Irani limeingia katika siku yake ya tisa huku Rais Donald Trump wa Marekani akiongeza tena tishio la kuingilia kati. Siku ya Jumapili, video zilizochapishwa mtandaoni zilionyesha maandamano huko Tehran pamoja na majimbo ya Fars, Ilam, Khorasan Kaskazini na Semnani. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasema maandamano yamefanyika katika majimbo 26 kati ya 31 nchini Iran tangu wiki iliyopita, na angalau waandamanaji 19 na afisa mmoja wa vikosi vya usalama wameuawa. Tunafuatilia kwa karibu sana. Wakianza kuwaua watu kama walivyofanya hapo awali, nadhani watapigwa vibaya sana na Marekani, Trump aliwaambia waandishi wa habari kwenye Air Force One. Siku ya Jumatatu asubuhi, spika wa bunge la Irani alisema madai halali ya waandamanaji yanapaswa kusikilizwa na kutumika kama msingi wa mabadiliko. Lakini Mohamed Bakeri Qalibaf aliongeza kwamba mawakala wowote wa kigeni wanaojaribu kutumia vibaya maandamano hayo watakabiliwa vyema. Matamshi yake yanafanana na yale ya kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, ambaye ametangaza kwamba waasi wanapaswa kuwekwa mahali pao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran pia aliishutumu Israeli kwa kutaka kudhoofisha umoja wetu wa kitaifa baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuelezea mshikamano wa serikali yake na mapambano ya watu wa Irani siku ya Jumapili. Ismail Bakai aliambia mkutano na waandishi wa habari kwamba kauli za Netanyahu na maofisa fulani wa Marekani wenye msimamo mkali zinachochea vurugu tu. Irani na Israeli zilipigana vita vya siku 12 mwezi Juni mwaka jana, ambapo ndege za kivita za Israeli na Marekani zilishambulia vituo muhimu vya nyuklia vya Iran kwa mabomu. Maandamano ya hivi punde nchini Iran yalianza wakati wafanyabiashara wa maduka walipoingia mitaani mjini Tehran mnamo Desemba 28 kuelezea hasira zao kutokana na kushuka kwa thamani ya sarafu ya Iran dhidi ya dola ya Marekani. Riali imeshuka hadi kiwango cha chini kabisa na mfumuko wa bei umeongezeka hadi asilimia 40, huku vikwazo dhidi ya mpango wa nyuklia wa Iran vikikandamiza uchumi. Wanafunzi wa vyuo vikuu walijiunga na maandamano hayo na wakaanza kusambaa hadi miji mingine. Maandamano hayo yamekuwa mengi tangu ghasia za mnamo mwaka 2022 zilizosababishwa na kifo cha Mahsa Amini, mwanamke kijana Mkurdi ambaye alikamatwa na polisi wa maadili kwa madai ya kutokuvaa hijabu yake ipasavyo. Mamia ya watu waliuawa na maelfu kukamatwa katika msako mkali wa vikosi vya usalama. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.